Na mawazo tofauti kwa sababu hii Simba ambayo imeonekana jana ni Simba ambayo haina Chama, Simba haina Bwalya, Simba haina Mkude, Simba haina Mugalu, Simba haina Kibu Denis.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. No.
Simba watafika mbali.
Simba haina Oscar mzee wa mahoka.
Ikitokeza Yanga anakwenda kwenye michuano ya Afrika msimu unaokuja, sawa, target yake yeye itakuwa ni kwenda makundi, sawa, kwa sababu ametoka kwenye preliminary stage.
Eh. Uh-huh. Kabisa. Mm. Mm.
Kwa target yake kocha, tupeleke group stage, sawa.
Kabisa. Mm.
Simba hii sio story, yani hata kufika robo finali sio story.
Mm.
Simba anatakiwa aende nusu.
Tume
Simba ni timu ambayo tayari imesha make statement barani Afrika.
Ndio.
Hakuna timu yoyote ile kwa sasa barani Afrika ambayo itakuja kucheza dhidi ya Simba na wasiweke mipango sawa sawa, kwa sababu tayari wameshafanya vitu ambavyo wameprove wanaweza kumfunga mtu yoyote.
Mm.
Ahly ndio timu yenye mafanikio makubwa barani Afrika na hasa kwenye Champions League, lakini Ahly imefungwa na Simba back to back hapa hapa Dar es Salaam.
Mm.
Ile ilikuwa ni statement, lakini ni Simba hii ambayo ilipigwa goli 4-0 na Kaizer Chiefs.
Mm. Mhm.
Kaizer Chiefs hao hao ambao walikwenda all the way kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika mpaka hatua ya fainali, ni watu ambao walipigwa 3-0 uwanja wa Mkapa hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini ni Simba hiyo hiyo ambayo huko nyuma imewahi kufungwa 5-0 na watu kama AS Vita, lakini Simba amewahi kwenda pale na akaondoka na alama. Simba amewahi kwenda kucheza dhidi ya El Merreikh na akaweza kuondoka na alama. Kwa hiyo Simba tayari ameshafikisha message barani Afrika kwamba yuko sawa sawa kwenda kushindana. Kwa hiyo Gendarmerie sio tu kwamba walikuwa na pressure, walikuwa wanajua kwamba wanacheza na timu ya moto, na kwa sababu walikuwa wamepoteza mchezo wa kwanza, walikuwa wamejipanga kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri wakiwa kwenye ardhi ya nyumbani.
Mm. Na timu ya aina gani? Mm.
Ukitazama zile namba baada ya mechi kumalizika, Simba alikuwa amedominate possession kuliko Gendarmerie, alikuwa na asilimia 54, lakini Simba ambaye alikuwa anafika kwa Gendarmerie alikuwa na attempt 9 kwenye ile mechi.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo zote hazikuja kwa bahati mbaya, kama ambavyo Meso amesema, wakati mwingine unahitaji wachezaji wakubwa kuweza kuamua matokeo.
Kuamua. Mm.
Bernard Morrison amekuwa na wakati mzuri sana kwenye michuano ya kimataifa msimu huu, namba hazidanganyi. Amecheza michezo mitano tayari ana mchango wa magoli 5 kupatikana kwa Simba. Amefunga magoli 3 na assist 2, na ni mara chache sana kuona kwenye mipira kama ile mipira ya kona anaenda kuicheza ni Bernard Morrison. Tazama the height na mpira ambako ulipigwa, namna ambavyo alifanya hesabu zake sawa sawa, kuwa wa kwanza kwenda kucheza ule mpira kuupeleka kwenye post. Inahitaji mchezaji mkubwa kuweza kuamua matokeo. Kwa hiyo tumesema mara nyingi hapa kwamba Simba ndiyo timu kutoka Tanzania na ukanda wetu huu ambayo inajua namna ya kucheza michuano mikubwa barani Afrika, na jana walikuwa wanathibitisha hilo.
Mm.
Ndio.
Yep.
Na mtazamo wa sisi wengine tuliobakia, Simba ameshavuka kwenye group stage. Simba ni zaidi ya kufika group stage.
Na ndio maana
That's it.
Ila Jeff anachokisema anatamani kuiona Simba ikifanya hivyo, yaani kwamba
jemedari alisema, na ndio maana jemedari alisema,
Sikiliza, huwezi ukasema level ya Simba ni group stage.
ikifika sasa hatua ya
Kama huo ndio mtazamo wako ni sawa. Sawa bwana. Lakini kinachozungumzwa hapa ni kwamba Simba ni zaidi ya group stage.
Ya group stage.
Ndio level yao waliokuwa nayo. Ndio maana leo hii ngoja nikwambie Jeff, unaweza ukaipima kwenye vitu vidogo sana. Leo hii Pablo huyu kocha wa Simba, timu ikifika quarter finals na ikatolewa, hakuna kitu kipi ambacho ameleta kwenye timu.
Mm.
Unanielewa?
ndio maana
Kwanza ni quarter finals ambazo Simba amezoea na ni za Champions League.
Mm.
Hii ni kombe la shirikisho baada ya kushindwa kwenye Champions League. Maana yake kitu kipi anachoweza kuleta kwa Simba ni kuanzia nusu finali.
target.
Yaani akipeleka timu nusu finali
Kwa sababu tayari group stage ameshazoeleka, robo finali ameshazoeleka.
Na nikwambie Oscar, mimi kuna siku moja Mohamed Dewji alitweet.
Eh. Mm.
Mimi nilimuelewa, alisema
hii ambayo amesema leo anaenda tena TikTok.
tulia bwana.
No, ame tweet leo.
Mambo ya
Siku moja sio leo.